Shule ya sekondari ya Jifunzeni kata ya Ilomba jijini Mbeya imefanya mahafali ya 10 sambamba na kufanya ibada ya maombi kwa wahitimu 78 wanaojiandaa na mtihani wa kidato cha 4. Maombi hayo yameongozwa na Mtume Daudi Soloko Sungu wa kanisa la Pentekosti PEFC, ambaye pia ni mjumbe wa bodi wa shule hiyo, na awali ameanza na ujumbe wa neno la Mungu huku akiwataka wazazi kuwekeza kwenye elimu.
Kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 5 mpaka wa 8. Bwana Yesu anazungumza kwa mithali habari ya mtu mmoja alipokea mgeni nyumbani kwake. Alafu alipompokea mgeni, Biblia inatuambia alimpokea usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Ule muda aliompokea mgeni kulikuwa kuna duka ambalo liko wazi, kulikuwa kuna soko ambalo liko wazi, kwa maduka yote yamefungwa. Na kitu ambacho ninachotaka nikuonyeshe hapa, nataka nikuonyeshe kuna wakati tunaishi kwenye shida, sio kwa sababu shida ipo, ni kwa sababu tumeamua tu kupuuzia na kuachilia hiyo shida iendelee kutawala. Lakini nimwambie mtu mmoja kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, hata kama ni usiku wa manane, kuna jambo linaweza likafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana huwa hajibu tatizo moja, Bwana anatimiza mahitaji yote. Na mimi nimekuja ninasema wale watakao feli mwaka huu form 4 hii ni wale watakaoshangaza Mbeya kwamba hapana, jifunzeni wamefanya vitu. Sijajua kama kuna mtu amenielewa, ndio maana hamjapiga makofi. Unajua shida, mmeelewa, mmeshika tu pale kwenye kufeli. Lakini hamjasikia nimesema nini. Narudia tena, watakaofeli kwenye form 4 hii ni wale watakaoshangaza Mbeya kwamba la, jifunzeni hapa. Yaani waliofeli wana tu. Unaona? Unaona? Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, yaani wewe uliposikia kufeli tu pale ndio ukapotea. Lakini ulikuwa uelewi ni nini ninachotaka kusema. Napenda mtu mmoja anielewe leo. Yule atakayefeli form 4 hii ni yule atakayekuwa na tu. Sema amina. Ungeipokea kwa imani ungepiga makofi na kusimama juu, lakini kwa sababu uelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nimwambie mtu mmoja. Mimi najua huwa mnaomba siku zote. Ninajua siku zote mna ibada. Wakati mwingine unaweza kujiuliza imekuwaje hata wazazi hao waliokaa hapo wamekuwa wakiwaombea majumbani, lakini leo tumekazana hapa tena, tunagonga, tunataka Mungu atutimizie mahitaji yote. Haleluya! Yale tuliyoyaacha Mungu atimize yote. Pale tuliposahau Mungu atukumbushe yote. Pale tuliposema tutapita, tuone tuko ng'ambo kwa uweza wa Mungu. Form 4 ya mwaka huu tunataka tuache alama hapa. Jifunzeni, hata mkuu aseme hapana, ya mwaka huu 2022 ni ya tofauti na ya miaka yote. Haleluya.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya Jifunzeni ambaye ni kaimu mkurugenzi Jones Mwakabela amesema lengo ni kuandaa wanafunzi wafanye vyema masomo yao.
Tangu tulipoanza tumekuwa tukiongezeka kiwango kwa kiwango, kiwango kwa kiwango katika matokeo yetu ya kidato cha nne. Na kwa mwaka huu mkurugenzi alianzisha moto ambao tukasema tuwe na Jifunzeni Vision kwa kidato hiki na wengine watakaofuata kidato cha sita na vidato vyote vitakavyofuata watakwenda kwa vision hii ambayo tumesema mkurugenzi akitamka kule juu, huo wimbo uimbwe kwenda kwa mkuu wa shule, aimbe wimbo huo, ofisi ya makamu mkuu wa shule imbe wimbo huo, taaluma waimbe wimbo huo, mashwara waimbe wimbo huo, walimu waimbe huo wimbo uende mpaka kwa wanafunzi na wenyewe wajue tune inaimbwa kule juu ni ile ile. Na wimbo huo ni matokeo ya Division 1 peke yake, kwamba inawezekana kabisa wanafunzi tunaopewa Kuwafaulisha kwa kiwango cha division 1, na tunataka tuanze na kidato cha 4 2022 ambao wanafunzi wasajiliwa wa wanafunzi wa kawaida wako 78, na tunataka kulenga wanafunzi wote 78 wamefaulu kiwango cha division 1. Kama bahati mbaya ikitokea, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, division 2. Na kusapoti hayo hayaji hivi hivi, lazima mkurugenzi akiagiza, mkuu wa shule usimamie hayo malengo, tengeneze mikakati ya kuivusha hayo malengo. Kwa mkakati tuliouweka sasa, baada ya wanafunzi kuambia na wenyewe wakaelewa tunachoimba, kwa sisi pamoja na wanafunzi ni kuingia kazini, kufundisha kwa kiwango kikubwa na kukamilisha mada zetu mapema. Na ninavyozungumza hii form 4 hakuna mada ambayo haijakamilika ya kidato cha 4. Tumemaliza zote, na mpaka sasa hivi nazungumza tumefanya mitihani ya kuelekea baraza la mitihani. Ni mtihani wa 4 sasa, ambayo tunachukua mikoa mbalimbali, mikoa ambayo tunaona sisi ndio tushindane nayo, mikoa ya jiji la Mwanza, Tanga, Dar es Salaam, Dodoma, Shinyanga, Singida, ndo mikoa tuna mikoa mbalimbali tuna survey. Na tumeanza tumeingia tumechukua na mtihani wa mitihani ya Zanzibar kule, na tumeona tunavyofanya yale tuliyozungumza division 1 tunazozipata ni kweli tunazipata, kwa sababu pre-nectar ya kwanza tuliweza kuziona division 1 zilikuwa 52 kati ya 78. Nectar ya pili tulikuwa na division 1 58 tukiwa na 2 13 na 3 7. Unaona? Kwa tukasema kumbe ni kweli inawezekana hizi 3 7 tupambane nazo tuzitoe ziingie kwenye 2. Tukishazitoa zikienda kwenye 2 tunapambana tu kuingia kwenye 1. Kwa ndio mwendo tunaoenda nao, kwa tunaendelea kutoa mitihani hiyo kwa kuelekea huko, tunaona watoto wanavyo perform kwa viwango hivyo.
Aidha, mwenyekiti wa bodi Michael Mwakasole anaeleza mikakati ya shule kuhakikisha wanafunzi wanapata ufaulu mzuri.
Naitwa Michael Sanusi Mwakasore, ndio mwenyekiti wa bodi wa shule ya Jifunzeni High School. Shule yetu kwa kweli naweza nikasema mpaka kufikia hapa tulipofikia sasa hivi, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo jinsi tunavyozidi kufanikisha malengo yetu. Na mimi ni shuhuda kwa sababu tangu shule inaanzishwa nilikuwa makamu mwenyekiti wa bodi na sasa hivi ndio mwenyekiti wa bodi. Kwa na picha halisi. Tuna sifa, tulikuwa tunachukua wanafunzi ambao kidogo sehemu mbalimbali wana uwezo mzito, tukawa tunawanoa hapa, na tuliunda mikakati tuliyoiunda mpaka hata kufanikisha shule ikawa katika hali hii. Tunajaribu kuwawezesha walimu, kuwapa motisha mbalimbali, kufanya kazi ule muda wa kawaida wa mwalimu unaotakiwa afanye kazi, kuna muda wa ziada mpaka muda wa night, tunaita night allowance. Muda ule wa usiku ule mwalimu anajituma kulingana na jinsi anavyoona sura ya wanafunzi wake, nani mzito na nani ambaye anatakiwa acheze naye kwa ukaribu zaidi. Sasa hilo sisi limetusaidia kwa sababu mwalimu anapokuwa anafundisha na kujua uzito wa baadhi ya wanafunzi, anawavuta wanafunzi wale, anaanza kucheza nao kwa ukaribu. Kwa hilo neno hilo, baada ya kuona neno hilo limetusaidia sana. Tulichokifanya pia ni kuboresha mazingira ya walimu, kuboresha vipato vyao vya muda ule wa ziada. Sasa hilo linatupa picha baada ya kuona mafanikio tunayapata, na ndio maana kwa kweli mpaka kuja kumwona mwanafunzi amefeli shule ya Jifunze Sekondari, basi unajua kwamba ni kichwa ambacho kidogo kwa kweli kinahitaji njia nyingine mbadala. Lakini njia ambayo sisi tumetumia, tunajitahidi sana kunoa vichwa mbalimbali hata vile vilivyokuwa vizito. Hapo linatusaidia kwa sababu hawa sisi ndio kipato chetu. Sasa mwanafunzi unapokuwa unamtayarisha na kumpika vizuri, linasaidia hata shule kidogo kutukuka, kueleweka, jina kupanuka, kwa sababu dunia ni ya mtandao. Watu wanasoma, wanaangalia shule na kitu gani ilichokifanya. Kwa neno hilo sisi tunalifurahia sana, na ndio maana tuko karibu sana na hao wenzetu.
Majina anaitwa Christina Sanga, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Jifunzeni.
Umefanya vizuri katika masomo yako, nini hasa siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio, cha kwanza ni kusoma kwa bidii. Pia inatakiwa ujishughulishe, sio kutegemea kile tu anachokufundisha mwalimu darasani. Inatakiwa upitie library kusoma vitabu na madaftari mengine, hata notes za vidato vilivyopita, ili ujue nini ambacho unatakiwa upate zaidi katika masomo yako. Pia kumwomba Mungu ni jambo la msingi.
Kwa majina naitwa Joseph Joseph Kajange, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Jifunzeni High School. Siri ya mafanikio yangu mpaka kufaulu masomo matatu na kupokea vyeti ambavyo masomo hayo ni physics, mathematics pamoja na somo la biology. Siri ya mafanikio yangu ni kuchukua muda mwingi sana katika kusoma na walimu kunishawishi zaidi katika kusoma masomo hayo. Lakini pia malengo yangu ni kupata masomo hayo A, na pia natumaini nitapata division 1 ya point 7.